Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana, hii ni kama vile unaweza kusema kwamba ni kama dabi. Bwana, kumekuwepo na huu ushindani ambao usioisha kati ya hawa wasanii wawili ambao wapo katika mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na wameshafanya makubwa. Hapa namzungumzia ALIKIBA pamoja na DIAMOND Platnumz. Sasa bwana, inafahamika wazi kabisa kwamba ALIKIBA bwana na DIAMOND wamekuwa na ushindani kuanzia kwenye ishu ya mziki, mashabiki, show, mafanikio na vitu vingine kama hivyo. Na mpaka sasa hivi bwana wametoka kwenye mziki, sasa hivi wote wamekuwa ni wamiliki wa media. Kwa hiyo pia kumekuwa na ushindani kwa namna moja au nyingine katika upande huo pia wa media. Na kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba kwa mujibu wa ALIKIBA, kutokana na ushindani huo ambao watu wengi sana wameuzoea kwa muda mrefu, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Au vipi bwana? Na this time around bwana, kuna hii habari ambayo imekuja kuibuka ghafla. Wadau wanasema kwamba ALIKIBA alitoa hii ngoma. Kuna hii ngoma hapa ambayo ALIKIBA ameitoa hivi karibuni, na hii ngoma bwana imeonekana kama vile amempiga kijembe DIAMOND Platnumz kutokana tu na mashairi the way ambavyo yanavyosikika. Umeona bwana, kwa sababu kwenye mashairi humu ndipo watu ambapo wanapokujaga kukusanya dots na kuona au kudhihirisha kwamba huenda ikawa ni kijembe kwenda kwa msanii mwenzie. Sasa hapa kuna mashairi ya DIAMOND ambayo yameonekana wazi kabisa kwamba ni kijembe kutoka kwa Kiba. Mashairi yenyewe ni kwamba huyu ALIKIBA ana wimbo wake ambapo amesema kwamba katika mashairi humo ndani ameimba kwamba wananiita Masai wa mjini, wakimuona Simba wananiita. Umeona kuna mashairi hayo ambayo ALIKIBA ameyaimba ambapo yameonekana kama vile alikuwa kama vile anamtupia kijembe DIAMOND kwamba yeye ndo kiboko yake, kwa sababu nafahamu kwamba Wamasai huaga wanawinda mpaka Simba. Sasa basi moja kwa moja wadau, kwa mujibu wa ALIKIBA hapa alichokisema kwamba wananiita Masai wa mjini, wakimuona Simba wananiita. Huo ni tungo tata hiyo hapo. Wadau wanasema kwamba labda yeye hapa ALIKIBA alikuwa kama vile anajitamba kwamba yeye ndo kiboko wa DIAMOND ambaye DIAMOND anafahamika kwa jina hilo la Simba. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana actually zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Umeona bwana? Yani kuna peji kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, verse ya King ALIKIBA kwenye ngoma yake aliyoshirikishwa na Darassa CMG inaitwa Breakdown ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inaitwa Take Away the Pain. Unaipa asilimia ngapi? Huku wadau wakidai kwamba ngoma hiyo ni dongo, kuna kijembe kwenda kwa DIAMOND. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Mvinja Furniture anasema kwamba bila kiki ya Simba huwezi kwenda mjini. Amekuja kuandika hivyo kwamba Kiba bila kiki ya Simba DIAMOND hawezi kwenda mjini. Kwa msababu kwamba bwana, mimi ni Team Mondi ila Kiba anauaga sana. Kwa sababu bwana, huyo ndo fundi kama fundi King. Kwa mtu asema kwamba bwana Kiba tunamkubali. Kwa sababu bwana da bwana kakabia juu sana humo ndani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana huyu jamaa kweli ni moto. Hiyo verse aliyoweka humo ni kali. Kwa sababu kwamba bwana Kiba anakabia juu sana, yani Chisambi atajifunga tena bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana huyu Kiba huu mwaka sijui itakuwaje. Yani hii kwa hii ngoma ni moto. Kwa sababu kwamba bwana Simba Mwambino kijembe hicho bwana ametupiwa. Umeona eh? Wadau wamekuja kusema hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Zanga Boy underscore amekuja hapa amemtagi DIAMOND, amesema kwamba DIAMOND ngoja uone mwamba yeye atajibu kwenye ngoma yake Simba la mama Simba Dangote. Kwa sababu kwamba bwana ALIKIBA yuko moto, yani ana viwango vya juu sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana haya sasa Simba mwenyewe pia atapiga mipigo ya Chisambi, subiri muone. Kwa mtu anasema kwamba bwana the only one king no they, no Aya, no doubt. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo sasa, baada ya hizi rumors kusambaa sana huko mitandaoni, baada ya wadau kuona kama vile ALIKIBA katika wimbo wake ambao ameshirikishwa na Darassa amempiga kijembe DIAMOND, ni kwamba Kiba bwana amekuja kufanya tukio lingine ambalo linaonekana kama vile ameamua ku equalize hii situation, ku diffuse hii situation kwamba kuimaliza. Huenda labda halikuwa lengo lake yeye kwamba alivyoandika hivyo, ilikuwa labda haikuwa lengo lake kwamba ionekane kwamba ni kijembe kwa DIAMOND. Kwa hiyo ALIKIBA amefanya kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba okay, Juzi ameimba kipande katika wimbo wa Darasa baada ya kushirikishwa akatupa kijembe kwa Diamond, lakini leo amefanya hili jambo kumhusu Diamond, huenda ikawa kwamba hana ubaya naye. Umeona bwana, au hataki ule ushindani ambao umekuwa umedumu kwa muda mrefu na umekuwa ukiendelezwa sana sana na mashabiki huko mitandaoni. Kwa hiyo ALIKIBA bwana ametumia wimbo wa Diamond wa birthday kwa ajili ya kumuishi happy birthday moja kati ya wafanyakazi wake wa katika media yake ya Crown. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kama vile ALIKIBA ameonyesha kwamba hana noma na Diamond. Umeona bwana eh? Unaambiwa kwamba bwana kuna mfanyakazi pale Crown alikuwa na birthday, basi moja kwa moja King CEO wa Kings Music ambaye ni ALIKIBA ameamua kutumia wimbo wa Diamond wa Happy Birthday kama kwa ajili ya kumpost mtangazaji huyo au mfanyakazi huyo wa Crown Media. Kwa hiyo hapa kuna page imekuja kuripoti pia kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa ameandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii na CEO wa Kings Music Record ALIKIBA ametumia wimbo wa msanii Diamond Platnumz kumtakia heri ya kuzaliwa mfanyakazi wake ambaye anafahamika kwa jina la Baghdad. Inaonekana kwa sasa wasanii hawa washafungua mioyo yao na kusahau ya zamani kabisa. Nini maoni yako juu ya hili? Haya, peji nyingine hii hapa wameelezea na wenyewe pia kiurefu zaidi, wameandika kwamba ALIKIBA hana noma kabisa na Chibu Simba la Mama Simba Dangote, Diamond Platnumz CEO wa Wasafi ametumia, maana ALIKIBA ametumia wimbo wa Happy Birthday wa Diamond kumtakia heri. Ametumia wimbo wa Diamond wa Happy Birthday kwa ajili ya kumtakia heri na mafanikio kwenye siku ya kuzaliwa kwa miongoni mwa wafanyakazi wake katika Crown Media anayefahamika kwa jina la Baghdad PG ambaye pia ni rapper kutoka nchini Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona? Kwa hiyo hapa wadau wamekuja wameweka maoni yao pia katika comment section kuhusiana na hiki kitu ambacho ALIKIBA amekifanya, ambapo ni tofauti na yale ambayo watu walikuwa wanayadhania katika kile ambacho alichokiimba katika wimbo wa Darasa. Umeona? Kuna mtu hapa anaitwa Finger 36 386 ameandika kwamba anatafuta kiki huyu, hana chochote Kiba. Kwa sababu kwamba bwana Kiba anajua kweli kweli kupiga watu kwenye mshono, alijua tu hoi. Alijua tu kwamba huo wimbo ni upepo atapita nao. Aha. Kwa hiyo kuna watu hapa wanasema kwamba ALIKIBA ametumia huo wimbo wa Diamond makusudi, anajua kwamba watu wataizungumzia hiyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wala sisi WCB hatutaki atumie nyimbo zetu. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa sasa hivi ameshaanza mahangaiko. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, siwezi kubishana na mfalme. Kuna mtu hapa anaitwa Ima TZ anasema kwamba bwana, sasa ni ajabu, mbona sio mara ya kwanza. Yeah, of course kitendo cha ALIKIBA kutumia wimbo wa Diamond kwa ajili ya kumuishi mfanyakazi wake au mtu wake yeye wa karibu, hii sio mara ya kwanza. Ni kwamba ameshafanya mara kadhaa jambo kama hili. So obviously ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.